Ndugu wanachama wenzangu wa Chadema, wapenzi na mashabiki, lakini viongozi wenzangu ambao tumeambatana hapa leo, Chadema jimbo la Mbeya mjini pamoja na Chadema mkoa, tumeona kwamba tuje tukae ili tuzungumze machache juu ya sintofahamu ambayo imetokea jana kati yetu sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na Jeshi la Polisi kuhusiana na ratiba ya mikutano ambayo tulikuwa tumeipeleka kwao. Ni kwamba sisi tulikuwa tukitumia haki yetu ya kikatiba ya kujieneza kama chama, kuwaeleza wanachama juu ya sera zetu. Tulikuwa tumepeleka taarifa polisi kwamba tunategemea kufanya mikutano katika kata kadhaa kwa madhumuni hayo ambayo nimeeleza hivi punde. Na tulipeleka barua yetu siku ya Jumapili, lakini hatukumkuta yule secretary wa OCD, lakini tulipompigia kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuleta barua ya mikutano, akasema kwamba hayupo kama ambavyo nilisema, lakini akasema, tukamwambia kwamba basi kwa kuwa wewe haupo tunaweza tukaiacha hapa hii barua kwa sababu sisi mikutano yetu au ratiba yetu inategemea kuanza siku ya Jumanne. Akasema hapana, barua za OCD kwa jinsi ilivyo sasa hivi ni kwamba zinakuwa zinapokelewa na yeye mwenyewe peke yake. Hivyo basi muje kesho na barua yenu mimi nitaifanya kwamba imekuja kama ambavyo leo mmeileta siku ya Jumapili. Kwa hiyo sisi siku ya Jumatatu asubuhi tukawa tumepeleka pale barua na tukamkuta yeye secretary wa OCD, tukampa na tukamkumbusha mazungumzo tuliyofanya nayo kwa simu jana yake kwamba hii barua ilitakiwa iwe jana, lakini wewe kwa kuwa ukuwepo tumeileta leo na ulisema kwamba lazima tukukabidhi wewe, basi tunakukabidhi. Na sisi tunategemea kwamba mikutano hii tuianze kuifanya kesho Jumanne. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana hivyo na yeye akasema kwamba basi akifika OCD ataweza wakati atakapokuwa anampa hiyo barua atampa pia na maelezo hayo. Kwa hiyo sisi kwa kutaka uhakika zaidi akasema kwamba basi akatupa na namba ya simu na tukabadilishana pale namba ya simu kwamba basi kwa chochote kile tutawasiliana, na akituahidi kwamba basi baada ya masaa 2 nitawapigia au mkiona kimya munipigie ili tujue nini ambacho kinaendelea. Ni kweli baada ya masaa 2 kupita, lakini tukamwekea masaa 3 tukampigia tena ambapo hakuweza kupokea. Tukampigia tena pia hakuweza kupokea, lakini baadaye akapokea akasema pia kwamba bado anaifanyia kazi, lakini tusiwe na wasiwasi. Kwa hiyo na sisi tukawa tunaendelea na maandalizi ya mikutano yetu na tukiamini tukiwa tumeplani au tumepanga kwamba mkutano wetu wa kwanza ungeanza katika kata ya Itezi, kwa sababu katika barua yetu kwa awamu hii ya kueneza chama chetu tulipeleka kwamba tuwe na mikutano katika kata ya Mwansekwa, Itezi, Mwakibete, Itagano pamoja na Iziwa ambayo imefuatana. Kwa hiyo siku ya Jumanne asubuhi tukajaribu tena kumpigia yule bwana kwamba sisi tumeshaanza na tulikwishaanza matangazo tukiamini kwamba tayari yeye ameshawasiliana na OCD, lakini ilipofika majira ya saa 6 nikaona hapana, ni vyema pia niwasiliane mimi mwenyewe na OCD kumuuliza kama kweli hiyo barua yetu ameipata na ameifanyia kazi. Kweli nilimpigia OCD ambaye alinijibu kwamba yupo nje ya ofisi, lakini anakwenda ofisini na atakwenda kuangalia kama barua imemfikia, imefika ofisini kwake. Sasa hapo pia ikaanza kidogo sintofahamu kwamba hii barua ilitakiwa ikabidhiwe kwake tangu jana, alafu yeye sasa hivi ananiambia kwamba aende ofisini akaangalie kama hiyo barua imefika ofisini kwake au la. Kwa hiyo tangu hapo sisi kama waandazi wa huu mkutano tukaanza kupata kwamba hapa kuna mchezo ambao tunachezeana baina yetu sisi na jeshi la polisi au tunategeana. Na akasema kwamba basi atanirudia akifika tu ofisini. Nikasubiri kwa nusu saa, hakunirudia. Nikajaribu tena kumpigia lakini akawa hapokei simu. Nikampigia mara mbili tatu akawa hapokei simu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, uelewa wa kawaida tu kaonesha kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo sisi tukaamua kwamba basi huu mkutano sisi tuusitishe. Kwa hiyo tukasitisha matangazo ambayo yalikuwa yanaendelea, tukisema kwamba huu mkutano tutakwenda kufanya siku nyingine kwa jinsi ambavyo tutakuwa tumekubaliana au kuuandaa tena. Hivyo basi mimi kama mwenyekiti wa jimbo nilikwenda eneo la tukio na kuanza kukuta watu ambao walikuwa wameanza kukusanyika, nikawaeleza haya ambayo nimewaeleza kwamba tulikuwa tunajaribu kufanya moja mbili tatu.
Juu ya huu mkutano, na inaonekana kwamba kuna sintofahamu. Kwa hiyo nilikwenda pale kwa lengo la kuuahirisha na nikawa nimeuahirisha ule mkutano. Kwa hiyo katika hili nipende kusema kwamba nitoe wito kwa jeshi la polisi kwamba tunahitajiana, tufanye kazi kwa weledi, tusiviziane. Wao wafanye kazi yao na sisi pia watuachie tufanye kazi yetu ya siasa, tufanye kazi yetu ya kuwasemea wananchi, kwa sababu hilo ndilo kazi, hiyo ndio kazi ambayo kama chama cha kisiasa tunatakiwa tufanye. Lakini pia kama chama cha kisiasa tuna haki yetu ya kufanya mikutano kwa ajili ya kueneza sera zetu, kwa ajili ya kujinadi kwa watu tuweze kupata wanachama wapya, na ndicho ambacho tulikuwa tumekusudia. Lakini pamoja na kwamba mkutano wa jana umeharibika na polisi mpaka sasa hivi kuna sintofahamu, kuna kuindana, kitu ambacho hakikubaliki. Tunasema kwamba tutakwenda tena kupeleka barua yetu upya kwa ajili ya kupeleka taarifa ya kufanya tena hii mikutano, kwamba tutafanya hii mikutano katika maeneo ambayo tumeainisha, ambayo ni mwanzo tu, kwa sababu tunategemea kutembelea kata zote, kwa sababu kipindi hichi ambacho tunazungumza sisi kama Chadema tunafanya chaguzi za ndani, lakini pia tunafanya usajili wa kidijitali wa wanachama wetu. Kwa hiyo ili kufanikisha hayo, mikutano ya hadhara haina budi kufanyika, na hiyo sisi tutaendelea nayo na tutatumia haki yetu ya kikatiba. Kwa hiyo wakae wakijua kabisa kwamba tunamaliza kikao hiki kesho, kesho kutwa tunapeleka tena barua yenye kueleza kwamba tunakwenda wapi baada ya mkutano huu. Baada ya kuahirisha huo mkutano, walifika viongozi wengine ambao walikwenda pale kwa ajili pia ya kutoa pole kwa wananchi wale, na wao pia wataeleza kwa namna ambavyo wao walichukulia ile jambo. Nimeongozana hapa na mwenyekiti wangu wa mkoa, naomba nimkaribishe ili na yeye pia aweze kuzungumza alionayo. Karibu.
Asante. Makamanda wenzangu, Peoples Power. Chadema Vema. Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa wilaya ya Mbeya mjini, nishukuru sana, lakini niwashukuru mwanasheria, nikushukuru katibu wangu wa mkoa, mwenyekiti wangu wa kata ya Igoma, Mheshimiwa mwenezi wa kata ya Iganjo, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata ya Iganjo na mwenyekiti wa wazee na mwenyekiti wangu baraza la wazee mkoa. Kipekee niseme itifaki nimezingatia. Na washukuruni sana kuwa leo tuko pamoja mbele ya waandishi wa habari. Niwashukuru sana mama zangu BAWACHA. Nadhani mumefika hapa kwa ajili ya maandalizi ya kuja kutuletea uji huko magereza huko, si ndio? Sasa ni kushukuru sana mwenyekiti wangu kulizungumza jambo hili. Ndugu zangu waandishi wa habari, yapo mambo kidogo nitaka nizungumze na mimi na nijaribu kuliweka sawa jambo hili. Yawezekana kuna mtu anafikiri nchi ni ya kwake peke yake. Hii nchi ni ya wote. Tunafanya kazi hizi kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi hii, na tunafuata miongozo ya Tume ya Uchaguzi kwenye maeneo ambako tunaamini kuna wabunge, lakini pia tuna mwongozo wetu kwa msajili wa vyama vya siasa. Nini wajibu wa vyama vya siasa? Nini wajibu wa jeshi la polisi? Nini wajibu wa viongozi wetu ambao wamepewa majukumu haya, kiwepo mkuu wa mkoa ambaye ndio kamanda wa ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya, lakini yupo mkuu wa wilaya pia. Na haya yote nimeona niguse maeneo haya kwa sababu yawezekana polisi wanafanya kazi hii kwa msukumo wa hii mifumo miwili, lakini kama wanafanya kwa mujibu wa vyama vya siasa, nilipasa leo niseme.